Ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika maudhui yetu tunayotaka kuzungumza ni ile inayolazimiana na kulazimishwa kufungua. Maudhui yetu inasema ukilazimishwa kufungua swaumu yako haivunjiki. Haya ndiyo tunayotaka kuzungumza katika darsa letu la leo. Sasa tukianza kwa kuyataja baadhi ya mambo ambayo yanayofungulisha swaumu. Mtu aliyefunga akiwa ndani ya swaumu akiyafanya mambo haya, swaumu yake inavunjika. Inshallah katika darsa lijalo tutayataja yote, lakini leo tunataka kuyataja tu yale ya baadhi ili yaambatane na maudhui yetu ya leo. Ikiwa mtu umelazimishwa kufungua, swaumu yako haivunjiki. Haya, kitu cha kwanza kinachofungulisha swaumu ni kula. Mtu akiamua yeye mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe, mchana wa mwezi wa Ramadhani akaamua kula. Huyu anayekula mwezi wa Ramadhani bila ya kulazimishwa, kwa hiari yake mwenyewe kaamua kufungua, huyu saumu yake inaharibika, saumu yake itavunjika, na huyu ana adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia atahitajika kulipa na makafara kama tulivyosema katika darsa zilizotangulia. Kwa kitu cha kwanza kinachofungulisha ni kula. Kitu kingine kinachofungulisha ni kunywa. Mtu kaamua kunywa maji, kaamua kunywa juice, kaamua kunywa soda mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe, kwa nafsi yake iliyomlazimisha kuyafanya mambo haya, nafsi imempelekea kafungua kwa kunywa kitu. Sasa ile saumu yake inakuwa imeharibika kwa sababu kafanya kwa hiari yake yeye mwenyewe. Kitu cha tatu ni kufanya tendo la jimai. Mke na mume wameamua kufanya tendo hili mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ilipoingia alfajiri, adhana imeadhiniwa, wakaamua kufanya tendo hili la ndoa baada ya adhana ya alfajiri au mchana wa mwezi wa Ramadhani au jioni kabla ya adhana ya magharibi kuadhiniwa, saumu yao wote wawili inakuwa imeharibika kama wote wawili walishirikiana na wakakubaliana kufanya tendo hili la jimai, tendo la ndoa. Sasa maudhui yetu sisi ya leo inazungumza juu ya kulazimishwa kufungua. Haya matatu tuliyoyataja na mengineyo yanayofungulisha ikiwa mtu kayafanya mwenyewe kwa kupenda. Haya matatu, kula, kunywa na tendo la jimai na mengineyo, ikiwa mtu kalazimishwa kuyafanya, yeye hataki kuyafanya, hataki kula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, hataki kunywa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, hataki kufanya tendo la jimai katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini kalazimishwa. Huyu anayelazimishwa kula, anayelazimishwa kunywa, anayelazimishwa kufanya tendo la jimai, basi huyu anayelazimishwa swaumu yake haiharibiki, swaumu yake haivunjiki, swaumu yake iko pale pale sawasawa, kwa sababu huyu kafanyiwa ikrahi. Akifanyiwa mtu ikrah, kama inavyosema aya, la ikraha fi din, hakuna kutenzana nguvu wala kulazimishana katika dini. Huyu kalazimishwa kula, kulazimishwa kwa aina yoyote ile. Mtu mathalan kakutana na maadui wasiopendelea kheri dini yetu ya Kiislamu, wakamjua huyu anafunga, wakamshikia silaha, wakamwambia wewe kama huli tutakudhuru. Kwa ajili ya kuokoa maisha yake akaamua kula. Huyu aliyekula hata kama akishiba, kala mpaka kashiba, halafu kisha wakamwachia, anatakiwa aendelee na saumu yake. Saumu yake iko sawasawa kwa sababu kalazimishwa kula. Akilazimishwa mtu kunywa, mambo ni hayo hayo pia. Kalazimishwa kunywa, akanywa mchana wa mwezi wa Ramadhani, kanywa maji, kanywa juice, kanywa soda, kanywa kitu chochote kile.
Yule mwenye kulazimishwa kunywa akiachiwa aendelee na saumu yake, saumu yake haijaharibika kwa sababu kalazimishwa. Haya, tuje kwenye tendo la jimai. Itokezee na Mungu asijalie, mume kwa tamaa zake, kwa ghariza zake alizokuwa, kamlazimisha mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, na akampa labda na vitisho vya kweli kabisa, na mke akaona hapa mimi niko hatarini. Mke akamkubalia mume wake, wakafanya tendo la jimai mchana kweupe wa mwezi wa Ramadhani. Huyu mume aliyemlazimisha mkewe, yeye swaumu yake itaharibika, lakini ya mke haitaharibika. Ya mume itaharibika kwa sababu yeye ndiye aliyelazimisha, lakini ya mke haiharibiki kwa sababu yeye amelazimishwa. Kwa hiyo hii inakuja katika upande huo, na ikiwa kinyume chake vile vile itakuwa ni hivyo hivyo. Ikiwa mathalan mke ana manguvu, mke ndio mwenye uwezo, mke kamlazimisha mume au katumia hila, hila ile aliyoitumia imempelekea mume aone kama amelazimishwa kabisa, na asipofanya maisha yake atakuwa katika hali mbaya. Sasa iwe ni mkewe au iwe ni mwanamke mwingine yoyote ambaye ameamua kufanya mambo ya usheitani mwezi wa Ramadhani, akaja na vitisho, akaja na ghilba ambazo zinamfanya yule mume aone kabisa maisha yake yamo hatarini, kalazimishwa akafanya tendo la jimai, akafanya tendo la ndoa na huyo mkewe au mwanamke mwingine yote aliyomlazimisha. Huyu mume aliyolazimishwa swaumu yake haitoharibika, lakini ya yule aliyolazimisha, kama ni mwanamke mkewe au mwingine yoyote, swaumu yake huyo ndiyo itakuwa ni yenye kuharibika. Sasa na mengine yoyote ambayo yanaofunguliza, ikiwa mtu kalazimishwa, katenzwa nguvu kuyafanya na yeye mwenyewe moyo wake haupo huko, kajitetea lakini utetezi wake haujasikilizwa, basi huyo alolazimishwa saumu yake iko sawasawa, lakini yule mwenye kulazimisha yeye saumu yake ikiwa naye kashiriki katika tendo kama hilo la kulazimisha, saumu yake huyo itakuwa imeharibika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mabalaa, atukinge na mahusda, atukinge na kila yatakayotuharibia saumu zetu. Mpaka tutakapokutana tena katika darsa lijalo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.